KRG ni nani kwanza?
Hey, bro, nani ajui KRG?
Ni msanii bana, nani ajui KRG bro?
Eh?
Nani ajui Full Kisunzi bro?
Anaimba taarabu.
Usia.
But najua Wambo saizi penye yako ako desperate. Na iko either desperate for love, desperate for money, but najua pale tu anataka pesa, si mambo mengi. Si alipewa pesa.
Nicholas Kioko.
Yule kijana wa Uzongo.
Nicholas Kioko.
Ile kipindi.
A lot more is coming back. Kuna nikipiga story siku moja na Manzi wa Kibera, ali confess that crush wake ni KRG the Don, na akasema angependa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na yeye.
Aha. Mhm.
Mwishowe tukamekwa akakutana, kukutana akapigwa pesa pale bro.
Mhm.
How did that affect you?
KRG ni nani kwanza?
Hey, bro, nani ajui KRG?
Ni msanii bana, nani ajui KRG bro?
Eh?
Nani ajui Full Kisunzi bro?
Anaimba taarabu.
Usia.
Anauliza kuuliza jua.
Ni msanii bro, ni kuchezea ngoma yake.
KRG The Don.
The Don.
Tajiri bro.
Kijana ako na vibes za Jamaica Jamaica hivi.
Mbona sijamsikia?
Mweupe.
Mzungu yule.
Akamzungu.
Mm.
Ni sawa, tukipatana naye ni sawa.
Mm.
So tumesema alimpea pesa ngapi?
Alimgonga pesa bro. Alimpiga hela mingi bro.
Eh?
Hatutaki kutaja hapa.
Mbona msitaje?
Bro utahepa.
Eh?
Utahepa.
Utashtuka bro.
Mbona msitaje hiyo pesa?
Utashtuka mingi kuliko limousine.
Eh.
Ilikuwa pesa mingi lakini.
So akasema ati
Alikuwa pesa mingi.
Eh.
ni crush wake.
Mm.
Asi Wambo na crush.
Nani ana crush ya mwingine kwanza?
Mambo na crush mse.
Oh, mimi najua hata kwanza vile hainihusu sana, kuna vile naweza sema ingeni affect, but najua Wambo saizi penye yako ako desperate.
Mhm.
Na iko either desperate for love, desperate for money, but najua pale tu anataka pesa, si mambo mengi. Si alipewa pesa. Tangu hiyo siku mshemsikia.
Ndio si tunauliza, wewe uko na issue yoyote na KRG juu alimpatia pesa?
Ndio alimjenga.
Mimi sina shida. Je, wanasema ni utumishi kwa wote.
Mhm.
Utumishi kwa wote. Bibi yako akisaidiwa pale pia kuna vile pia unapunguza gharama. Mimi kama mwanaume kupata bibi yako pia ako na sponsor anasaidia na mwanaume mwingine, unafaa unashukuru sana. Anakupunguzia gharama. Hii Nairobi maisha ni ngumu sana. Unaona? So mimi nikipata kana nampatia hela ni sawa, hata akimpatia gari ni sawa, akimpa kazi ni sawa. Unaona? Atakuwa amemsaidia sana. So mimi sina shida na ule jamaa. Umesema anaitwa SGR ama umesema anaitwa nani?
Ni jamaa mmoja ako na club kubwa pale inaitwa Casavera Lounge.
Wako na club inaitwa Casavera.
Pale pale Ngong Road.
Mnafaa mnipeleke pale.
Mm.
Bro, sidhani umeenda club kubwa kama hiyo bro.
Anakuwa expensive. Klabu yake iko wapi?
Iko Ngong Road.
Ngong Road. Mnafaa mnipeleke pale basi.
Tutakupeleka.
Mhm.
Mnafaa mnipeleke pale.
Lakini si pesa unataka.
Hapana, naenda kumsupport.
Oh.
Si pia anatafuta, ni kijana mdogo anatafuta.
Si kijana mdogo huyo.
Na umsupport na umjui.
Kijana?
Unamsupport na umjui.
Si umesema ni kijana mdogo?
Wewe si umesema anaimba taarab.
Tuna support kazi.
Utabeba tena. Eh. Eh.
Nikienda pale hata nikunywe Fanta yangu moja.
Mhm.
Auzangi soda. Ni wines tu bro.
Ile ni klabu.
Kwa hiyo umesema
Na the cheapest wine wanauza 20K.
hiyo, club wa Kambo is survive hapo.
Ati check it. Wewe tupatie final remarks utoke hapa uende.
Tena bana. Tupatie final tutoke bana.
Ya, anasema nashukuru sana.
Yeah. Uh-huh.
Mtu mmoja anaweza ambia watu ni mambo na mapenzi usikae kimbilia, unajua?
Mhm.
Wanasemanga mapenzi si mambo ya kuharakisha. Unaona, take time kujua mtu before ufanye harusi, na usifanye harusi because of pressure ya watu.
Yeah.
Unaona, pressure ni mbaya pia, si ndio? Fanya kitu kulingana na uwezo wako. Unaona kama mimi sikusumbua watu na WhatsApp group, mara michango left and right pale. Mko na wasiwasi hata niki left group bahati mbaya nasema nishakula pesa zenyu na ni simu tu imenizindua kidogo, unaona?
Mhm.
Wanapatia pale watu wamechanga nini hisia tofauti, unaona? So naambia watu ni ukiwa na harusi jipange tafadhali, usikasumbue watu, unaona? Juu bibi atakuwa community. Mkienda pale honeymoon na watu wengine watakuwa pale, unaona? So utakuwa unasaidiwa kazi.
Wanakusaidia kazi.
That's why unakutanga mabibi wengi ambao wanasaidiwa kazi ni pia walisaidiwa kuchanga. Sasa pia mbona usisherehekee pia basi, unaona? So kingine naweza sema pia bado pia napenda huyu mrembo anaitwa Manzi wa Kibera sana, na akiwa na nafasi kwa moyo wake pia ni arudi nyuma aje. Unajua anateseka, anahangaika. Kama ameanza kusaidiwa na watu ambao wanauza pombe, watu wa vilabu, anahangaika sana. Arudi nyumbani, bado kwa nafasi yake hapa, si ndio? Ya Manze Kibera anakupenda tena sana, na ukikuwa na nafasi kuja home.
Shamaliza.
Ubadilishe maisha.
Ah.
Akuje, ndio. Na pia majamaa pia hapo wanafaa msupport hao vijana wadogo.
Turudishe.
Wamama wataibia tu Nairobi, wamama watakia tu mchele, wamama kufanya kazi.
Manze.
Unaona?
Yeah.
Juu na maji tena wakianza kuibia watu tena ni Mkamba, anakurushia giza usiku uoni.
Toka hapa sasa. Toka hapa. Thank you so much guys for watching. Tumekuwa tukipiga story na Obidan.
Waambie wa follow hapo kwanza bedhe.
Wafollow pale Instagram.
Bedhe follow me on Instagram @ObidandEla. Pia niko na YouTube channel yangu, bedhe I support music au msanii uko na ngoma pia, and I do like a content creator. Utaku find amazing content for you like music, trends, comedy, enda pale @ObidandEla on YouTube. Make sure na subscribe, si ndio? Follow me on Instagram @ObidandEla, on Facebook Obidan Dela, on Twitter @ObidandEla, si ndio? Yeah, na thanks so much for coming guys, manze nashukuru sana. Mmekaribishwa bana.
Commentator, this is your gift for Christmas, eh?
Penda maua kijana.
Lakini tukimaliza video rudisha.
Ni kipindi.
Thank you so much guys for watching. Remember to tune in next time.
Sana. Nilipata ameweka soda kwa thermos. Aki msicheke.
Aha.
Aliweka soda kwa thermos. Ndio hiyo baridi isiishe. Hakuwa anajua kutumia fridge.
So wageni wakaweka vikombe wawekewe chai.
Chai wakapata ni soda, wanapata na Fanta.
Aha.
Unaona?
Aha.
Then pia jua Wambo aliachia shule pre-unit.
Mhm.
Hapo aliachia shule. Sasa kuna vile kizungu pia hata tukiwa chini movie ya kizungu as in I enjoy yetu malua anacheka ni palipa vita.
Mhm.
Unaona hapo ndo pale ina mbamba kabisa.
Aha.
Lakini zingine manze pia ni as in aelewi, unaona?
Mhm.
So pia kuna vile pia alikuwa anataka tuongeze watoto. Mimi niko na kuongeza watoto saizi ni ngumu.
Ngoja. Kuongeza aje?
Eja tayari kuna watoto.
Ati?
Ako na watoto. Juu unajua first born wa Manzi wa Kibera iko anasoma pale hivyo panaitwa iko hii shule inaitwaje hapa Namanga University.
Eh?
University.
Ako third year.
Ngoja.
Ah.
Ngoja. Yaani ni mzee kiasi hata
Manzi wa Kibera ni mzee. Ama si mzee, seme ni mzee, tuseme alikuwa mrembo wa zamani.
Mm.
Alikuwa mrembo zamani.
Mm.
Ni msichana wa zamani, si mzee.
Ni jitu.
Ni msichana wa zamani. So
Awe wacha commentator wewe.
sasa nikaona hapo tena kuongeza tena watoto ni ngumu, juu tayari kwa watoto wake wamekuja nao kwangu.
Aha.
Sasa mimi naitwa tu baba, tunaitwa tu baba lakini wananiita Obidan.
Mm. Hauna mtoto wako. Mm.
Obidan nipige
Obidad.
Obidan ama Obidad?
50.